Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, ni siku nyingine, ni mara nyingine World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile kitu ambacho unastahili kukijua, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Naam, e bwana, Haji Sunday Manara amwaga siri zote za Simba ambazo walikuwa wamezihifadhi wakiwa huko Dubai. Naam, hii imekaaje ndugu mtazamaji wa World Trending TV? World Trending TV tutakujuza kila kitu. Cha kufanya nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi haujachelewa ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, updates na tukio lolote ambalo World Trending TV tutakuwa tunaliposti, basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata notification ya tukio hilo. Naam, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na wana pia wapate kujua nini World Trending TV tunawadondoshea ndugu zetu kila siku. Naam, e bwana, Haji Sunday Manara kufuatia michezo miwili hii ya Yanga kupoteza dhidi ya Azam lakini dhidi ya Tabora, Haji Sunday Manara alisema kwamba isije ikatokea klabu ya Simba Sports Club ikazungumza baya lolote ambalo linawahusu Young African. Kwa kufanya hivyo, yeye Haji Sunday Manara atatoboa siri zote za Simba ambazo wamezifanya wakiwa Dubai. Naam, na kwa nini Haji Sunday Manara amesema hivi? Unajua hapa katikati baada ya mechi ya Tabora United na Young African kuna picha zilizagaa zikionyesha ndani ya chumba cha kubadilishia nguo cha Young African Sports Club, kamera yake CCTV camera ilikuwa imefunikwa na salt tape, imezibwa, lakini pia vilikutwa vibomba vya sindano vikiwa na sindano na vichupa kadhaa hivi vya dawa za kuongeza nguvu. It means hii inamaanisha kwamba klabu ya Young African Sports Club wao huwa wanatumia sindano za dawa kuwadunga wachezaji wao ili kuwaongezea nguvu. Hiyo ni kitu ambayo imetrendi sana. Sasa Haji Sunday Manara amesema kwamba Simba wasije wakatumia hiyo kama sababu ya kuongea mabaya yoyote kwa Young African. Wakifanya hivyo basi na mimi nitatoboa siri zote za Simba walizokuwa wakizificha ama vitu walivyokuwa wanavifanya wakiwa Dubai kipindi mimi nawahudumia Simba kama msemaji wao. Naam, Haji Sunday Manara anaongeza na kusema kwamba Simba ni watu ambao wana machafu mengi sana na sisi tunayajua kama wana Yanga, lakini kama wana soka wa Tanzania tunayajua, ila hatutaki kuyaongea kwa sababu hizo ni siri ambazo ziko baina ya timu na timu ama baina ya timu na bodi nzima ya timu. Sasa wakitaka kuongea kitu chochote kibaya kuwahusu Yanga, basi na sisi Yanga hatutakaa kimya, tutatoboa kila kitu. Haji Sunday Manara azidi kusisitizia kwamba anajua siri zote za Simba kipindi wako Dubai, na yeye atazimimina na watu watazifahamu. Naam, e bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, nikukumbushe haujachelewa, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote zinazohusu tukio lolote ambalo World Trending TV tutaliposti ama tutakusogezea hapa. Basi kwa kusubscribe utakuwa tayari wa kwanza kupata notification hiyo, lakini usisahau kulike, kucomment, pia kushare na wana wapate kujua kipi ni kipi. Naam, sasa je, ni siri gani ambazo Haji Sunday Manara anazo kuwahusu Simba kipindi wako Dubai? Haji Sunday Manara anasema kwamba kitu cha kwanza ambacho Simba wanawaficha mashabiki wake ni kwamba Simba sasa hivi sio mali ya wanachama wa Simba. Na hicho kitu Haji Sunday Manara anasema kwamba amethibitisha alipokuwa Dubai kipindi hicho anawahudumia Simba. Simba sasa hivi sio mali ya wanasimba ama sio mali ya wananchi wa Tanzania. Simba anasema imeshauzwa na bosi mmoja kutokea Dubai. Hichi kitu kama kinaleta sense fulani hivi, lakini kama hakiingia akilini. Lakini World Trending TV tutaendelea kukujuza kwa nini Haji Sunday Manara anasema Simba sio mali ya wanasimba. Hicho kitu bwana kinawadhihirishia baadhi ya mashabiki wengi sana wa soka kwamba kwa nini pale Simba Mohamed Dewji hataki kuachia kiti mpaka leo hii. Mashabiki sometimes wanabedha kwamba rahisi aachie, aachie, aachie. Imekuwaje lakini Mohamed Dewji ameendelea kushikilia? It means kwamba Haji Sunday Manara anasema Mohamed Dewji amewekwa kama kivuli na mabosi kutokea Dubai ambao sasa hivi wanaimiliki Simba. Still kwamba akiondoka Mohamed Dewji pale Simba, basi mpaka wale mabosi ambao wako Dubai hawatakuwa na uwezo wa kufanya lolote. That's why Mohamed Dewji anaendelea kusalia Simba mpaka leo.